Gharama ya milioni 150, wengine wanasema ni ng'ombe 30, wengine ni ngapi pia. Mama naye alizungumza pia, lakini kidogo kwenye maelezo pale alikuwa ni tofauti tofauti, anachengana. Ni kiasi gani ambacho kimetoka sasa?
Hapo sasa kwa ukweli wengine wanasema ng'ombe watano ndo waliotoka, wengine wanasema ng'ombe watatu, wale wengine walikuwa wanarembesha.
We
Ehe, na kwenye kufanya jambo lionekane zuri sio jambo baya. Yes, tumependa. Hata mimi nimefurahi nilivyoona yale magari mawili, lakini kama mwisho wa siku wametoka ng'ombe watatu au watano au wawili, hiyo sasa ni kasheshe kwenye watu wa karibu wanaojua hizi siri. Kwa nini wametoa? Kwa sababu gani wametoa? Hawajui kwamba Hamisa ni mtu anayejiheshimu. Shida iko huko. Maana sisi watu wa kuambiwa tu, tunaambiwa madaktari wa ICU njooni huku kuna ABCDFG.
3, 4, 5. Ni kweli wale ng'ombe walirudishwa tena machinjioni kwa maana Vingunguti. Kuna ukweli gani kwenye hili? Baada ya kutoka pale.
Na sio ndio walirudishwa wanakoishi tena, si wanaishi huko huko. Nini? Tena ni Tegeta huko nasikia.
Wapi kwa Tegeta kule. Familia imepokea ng'ombe watatu.
Inasemekana. Lakini
Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo niko na daktari wa ICU Maimartha na tuna story nyingi sana za kuzungumza naye, na bahati nzuri bana leo amependeza.
asante jamani, karibuni.
Na uzuri anachangia, anasema
Na uzuri unachangia, lakini mimi ni mama mwenye watoto. Nimeolewa mwaka 13, kwa hiyo uzuri upo, lakini umepatikana au unaendelea kuwepo ndani ya ndoa?
unatunzwa.
Natuzwa.
Daktari, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa ndoa.
Kwa kweli.
Umeanza vizuri sana mwaka huu, harusi zimekuwa ni nyingi sana.
Mashallah. Sana.
Ni nini hasa huu upepo umekuwa ni mkubwa sana?
Ni mipango ya Mungu. Mungu akiandika atakupangia siku, saa na wakati. Yes.
Watu wa mwaka huu ndoa zinakuwa ni back to back.
Back to back na msimu huu kama ambavyo unafahamu, Ramadhani is coming, pia Kwaresma inakuja, kwa hiyo ni jambo la heri. Mara nyingi ni vizuri vijana wadogo zangu mwepuke zinaa. Zinaa ni mbaya, zinaa inaleta nuksi, inaleta umaskini, na ni vyema kama una mwenzako mmeridhiana, pigeni hatua moja mbele. Yes.
Moja maswali ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana baada ya harusi ya Hamisa na Aziz Ki kutokea, watu walikuwa wanajiuliza kwa nini imekuwa ni ya muda mfupi sana, hawajapeana labda muda wa kujuana na nini. Hivi pengine itakuwa kwa muda gani ili muweze kujuana na kufunga ndoa?
Ni vile watu hawakufahamu mapema. Kwa kina Hamisa nadhani wamekaa kama mwaka mmoja hivi uhusiano lao, Ila walikuwa wanafanya siri mwaka mmoja kama sikosei, au la miezi 9 au 10, yeah.
Mwaka mmoja? Kweli? Miezi 9. Oh.
Kwa hiyo wameanza muda fulani hivi, na kwa kipindi walichokaa wao si mbaya. Kufahamiana kwa muda mrefu ndio mje muoane, sio kwamba ndio kigezo kwamba ndio mtadumu kwenye ndoa, la hasha. Inategemea. Kudumu kwenye ndoa ni kusikilizana, kuheshimiana, kubebana, hivyo.
Hamisa, kwenye hili sasa mahusiano yake na Aziz Ki kwa maana ya ndoa kabisa, yani kwako wewe unaonaje kwenye hili?
Wataweza kudumu kwa sababu mwanamke ni mtulivu. Hamisa ana utulivu akiwa na mtu. Anapenda kujivunia mtu wake. Kasheshe ipo kwa yeye Azizi. Azizi ndo na wasiwasi naye kabisa, mtanisamehe jamani.
Kwa nini?
Mtanisamehe na wasiwasi naye, wajua taifa, kabila, hulka, malezi inaonekana ni tofauti kwa sababu nchi mbili tofauti.
Ya kweli.
Lakini kwa uvumilivu wa Hamisa mimi naona anaweza akastahimilia. Issue ni kwamba yeye mwenyewe Azizi, je, yuko tayari kuvumiliwa? Maana raha ya ndoa unamvumilia mtu ambaye naye yuko tayari kuvumilika.
Tayari.
Kama havumiliki unakuwa mtihani mkubwa sana.
Kuna ukweli gani kwenye hili? Wengine wanasema ng'ombe zimetoka gharama ya milioni 150, wengine wanasema ni ng'ombe 30, wengine ni ngapi pia. Mama naye alizungumza pia, lakini kidogo kwenye maelezo pale alikuwa ni tofauti tofauti, anachengana. Ni kiasi gani ambacho kimetoka sasa?
Hapo sasa kwa ukweli wengine wanasema ng'ombe watano ndo waliotoka, Wangesema ng'ombe watatu, wale wengine walikuwa wanarembesha.
We
Ehe. Na kwenye kufanya jambo lionekane zuri sio jambo baya. Yes, tumependa. Hata mimi nimefurahi nilivyoona yale magari mawili. Lakini kama mwisho wa siku wametoka ng'ombe watatu au watano au wawili. Hiyo sasa ni kasheshe kwenye watu wa karibu wanaojua hizi siri. Kwa nini wametoa? Kwa sababu gani wametoa? Hawajui kwamba Hamisa ni mtu anayejiheshimu. Shida iko huko. Maana sisi watu wa kuambiwa tu, tunaambiwa madaktari wa ICU njooni huku kuna ABCDFG.
3, 4, 5. Ni kweli wale ng'ombe walirudishwa tena machinjioni kwa maana Vingunguti. Kuna ukweli gani kwenye hili? Baada ya kutoka pale.
Na sio ndio walirudishwa wanakoishi tena, si wanaishi huko huko. Nini? Tena ni Tegeta huko nasikia.
Wapi kwa Tegeta kule. Familia imepokea ng'ombe watatu.
Inasemekana.
Inasemekana.
Lakini bora kuna wengine hawapokea hata ng'ombe mmoja.
Kweli.
Hawapokea msaafu tu, bora. Bado Hamisa ametuheshimisha.
Hata familia.
Bora, better than never. Bado ametuheshimisha, bado ni mrembo, bado amekuwa na maamuzi ya kufaa ambayo ni mfano kwenye jamii, mfano kwenye aina ya wanawake wenzie. Kwa hiyo yani sijui unanielewa, mtoto amecheza karata nzuri kabisa, kaheshimisha familia yake kabisa.
Na mama yake juu.
Wako mastaa wangapi mpaka leo hiyo wanapigana dana dana.
Mama mpaka anatoka na machozi. Hivi kwa nini mama katoka mpaka na machozi, ile uchungu, kafurahi kweli?
Furaha, hata ningekuwa mimi. Hamisa ameheshimisha familia yake. Mama na haki ya kufurahia na haki ya kutoka machozi ya furaha. Kaiheshimisha familia yake Hamisa.
Sio familia.
Wewe. Sitaki kutaja majina tu, si mnawaona?
Watu mjini.
Wako wapi mastaa wengine, wako wapi?
Miaka inaenda.
Naona watu walioolewa labda kina Rose Ndauka, kina Auntie Ezekiel ndo walioolewa, wengine.
Tusubiri sana. Hivi yale nyota.
Kuolewa sio masiara jamani. Kuolewa sio mchezo, nyota.
Kweli.
Kuolewa sio mchezo wewe.
Nyota.
Kuolewa ukae umkalishe kijana mtukutu kama wewe. Mwambie bwana wewe, bwana mimi ndio hivi niko tayari, siko tayari kuchezewa, tuoane. Akubali, aende kwenu.
Tole na mamilioni.
Atoe wallet. Akanunue ng'ombe hata mmoja. Alhamdulillah.
Jambo la kushukuru.
Kabisa kabisa.
Lakini upande wa mama huko kuna maneno ambayo yametoka mengi sana, anasema sijui nchini ameharibu kijana, kijana hajitambui sasa hivi. Kwa nini upande wa mwanaume maneno yamekuwa ni mengi sana?
Wamwache engineer, wale watakuwa wamebishana au wamepishana kitu ye na Azizi. Mama Sanata atakuwa amepishana kitu na Azizi.
Kweli?
Unajua kuna wakati wazazi inabidi twende vizuri na vijana wetu. Kijana akishafikisha miaka 18 kuna vitu inabidi umkalishe chini umwambie kwa busara, lakini ukiwa mkali sana kijana anakukwepa. Kijana analala kwake, anakula kwake, ana mshahara wake. Si atakukwepa tu, ubaki unasononeka. Kwa hiyo hii inatufundisha pia wamama, wazazi, kijana anapofikisha umri mkubwa zaidi ya miaka 18, tutafute njia nzuri ya kuzungumza nao. Na nahisi hicho ndicho kilicholeta kasheshe hii.
Mama kaekwa pembeni.
Asubuhi kweupe.
Hela za Azizi hazigusi.
Mama Hamisa si yupo. Kuigusa anaigusaga, sema wamepishana tu sasa hivi. Kwa sababu yule mama amemnyonyesha Azizi.
Kamnyonyesha?
Ni mama wa kufikia lakini amemnyonyesha Azizi.
Kuna mamake mzazi kumbe.
Na mimi hapa ninaongea na wewe hapa nina mwanangu wa kufikia, amechezea ziwa langu. Kwa hiyo kuna vitu vinanigusa, kuna vitu vinanitachi, lakini nimejifunza mtoto hatakiwi kufosiwa. Mtoto nenda naye vizuri.
Kidogo kidogo.
Mimi nina mtoto nimelea, nimemchukua akiwa na miaka 3.
Unajua uchungu wake.
Najua uchungu wa mama Sanata anaopitia sasa hivi.
Lakini kwa nini azungumze siku ya harusi vile?
Amekosea yule mama, atanisamee. Amekosea. Amekosea. Watoto hawatakiwi kupigiwa makelele. Mtoto akishakuwa mkubwa. Mimi nina vijana wangu pale walipofikia umri fulani, huwezi tena hata kumpiga konzi.
Kweli.
Inabidi utafute tu njia nzuri ya kuongea naye. Na sio wote wanajua hayo. Wachache ndo wanajua hayo. Ni si ambao tayari dunia ishatufunza ndo tunajua hayo. Lakini wengine, mama mwingine anaingia ofisini, ana mshahara wake, akitoka anaingia kwenye range, akitoka hapo anarudi huku, akitoka hapo anarudi ndani, atafundishwa na nani?
Ya kweli. Inakuwa kipengele.
Kwa hiyo wanaojua Kifaransa jamani, bonsoir, ça va très bien, mwambieni Kifaransa mama. Watoto wa kiume wanaongeleshwa kwa ukarimu, kwa taratibu.
Mambo yatakuwa na hata Azizi hawezi kumtupa yule mama.
Nzuri.
Sidhani. Akimtupa yule mama basi tujue Hamisa naye ipo siku atatupwa.
Ai kweli. Kuna lakini hapo hapo kwenye kibao kata ilikuwa si kibao kata kesi nini kile kiharusi kingine kilifanyika usiku usiku, watu walioenda bwana, watu wanasema bwana, walioenda watu kama kidogo bwana heshima zao kimaso kiasi fulani hivi, na akasema watu, kuna mastaa wengine wameshia tu kushona sare, lakini kwenye harusi hatujaona kina Wema Sepetu hawajaonekana, mastaa wenzake kina Wema hawajaonekana.
Patachimbika.
Nini hasa kwenye ile?
Kwa jambo la Wema kutokuhudhuria shughuli ya Hamisa, naona amelinda brand yake. Amelinda brand yake vizuri tu.
Alikuwa na sherehe kweli?
Amelinda brand yake. Yaani mpaka ya kufike ndio utaelewa. Siku ukija kuwa kama Wema ndio utaelewa kwa nini hajaenda. Lakini ile kusupport, kununua sare, kushona, tayari ameonyesha kwamba mimi na nia nzuri, na nia njema, sina tatizo na wewe Hamisa. Na kupiga picha. Ndio.
Watu kwa nini kuposti mtandaoni tu, kwa nini kwenye shughuli hajaenda?
Mwache alinde brand yake. Niamini mimi. Na hata Wema kama ananitazama hapo, atajua kabisa nini mimi namaanisha.
Kweli.
Wema kutokwenda kwenye shughuli ya Hamisa, amelinda brand yake.
Nini brand yako?
Sio kila sherehe tu, kutokana na mengi sana. Ndio maana nakwambia hivi. Na ni sawa. Lakini ile kumsupport, kumuungisha kitenge na nini na nini, vitenge vilikuwa nusu 200,000. Kwa hiyo wako vizuri, ila tu kutokwenda mwache. Kila mtu lazima alinde brand yake.
Sio kwamba watu wanasema wengine labda umeitenga shughuli.
Hapana, wewe na kushona na picha juu kaitengaje?
Kwa hata mastaa wengine ambao hawajaenda sio kwa ni brand wamelinda.
Sasa hawa masta wengine lazima tujiulize, wamealikwa? Kama ulialikwa unakwenda, kama hukualikwa unakwenda kufanya nini?
Wewe ulialikwa.
Mimi nialikwe, nisialikwe, mimi ni wa kila mtu ndugu yangu. Mi popote ninatimba. Ya, mi kokote natimba. Ndio.
Kibao kata ulikionaje cha usiku kile na namna kilivyoenda?
Kilikuwa kizuri, kilikuwa kizuri sababu kuna aina fulani hivi ya wanawake. Aina ambayo kiukweli Hamisa amewanyosha. Amewaambia kabisa nyie mnaoacha waume zenu na kujikuta kwamba mnaweza kuwa masingo matha. Mnawaacha kwa sababu ya kiburi chenu. Jamani, mpango mzima mwanamke lazima uwe na mume wako.
Zima.
Nyinyi ambao hamtaki kuolewa kila siku hivi na hivi, mpango mzima lazima uwe na mume wako. Labda imetokea mwanamke umekutana na matatizo kwenye ndoa, hayo yapo hapo sawa, lakini kama umeikataa mwenyewe, unafeli.
Unaje?
Mwanamke kuna umri kufika, lazima uwe na familia yako, uwe na mume wako.
Na Hamisa kwenye hili kaweza.
Akaweza, akaweza, akaweza tena.
Kuna vijembe vya taarabu vyako anasema kama alikuwa anatupia watu hivi.
Siku ile ilikuwa siku ya raha yake, na mwacheni apate raha zake. Amestahimilia mengi, ametoka sehemu ya mbali, kwa hiyo pale alipofika ana haki ya kustareheka.